Habari zenu? Karibuni Wadada Center.
Salama.
Karibuni sana.
Nashukuru. Asante.
Wadadacenter.
Nguzo ya familia.
Hebu mfundishe. Tukisema Wadadacenter tunasema nguzo ya familia. Wadadacenter.
Nguzo ya familia.
Okay, karibu Dada Anastazia.
Nashukuru.
Karibu. Pole na hongera kwa kumaliza mkataba wako.
Asante. Asante.
Ehe. Umetokea mkoa gani?
Dodoma.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unafanyia kazi Dodoma.
Ndio.
Okay, kwa hiyo ndiko ulikoanzia kufanya kazi kuanzia tulivyokupanga.
Hapana, ilikuwa Kinyerezi. Baada ya muda ndo tukahamia Dodoma.
Okay. Ah, ndo mlihamia Dodoma. Sawa, hongera sana.
Asante.
Dada Anastazia, tuambie miezi 12 ya kazi, ya majukumu ya kazi za nyumbani yalikuwaje?
Changamoto zipo nyingi. Yeah. Sasa unakuta upande wa mabosi au watoto. Lakini katika yote na yote natakiwa tu kuvumilia.
Watoto wanakuwa na changamoto gani?
Kwa mfano, niongelee kitu ambacho kimenikuta hapa juzi kati afu nimeshamaliza na mkataba. Kuna mtoto wa miaka 9 hivi, 8 kuelekea 9, wa kiume. Alikuwa mamake alipiga simu maana alikuwa da. Akapiga simu. Sasa ile kupiga simu, alipiga simu ya mwenzangu ambaye nilikuwa naye. Akaichukua ile simu maana ilikuwa chaji sebuleni. Akapokea yeye. Baada ya kupokea yeye, kuna mdogo akawa analia, alitaka afanyeje, achukue yeye ampelekee nani? Dada.
Ah, okay. Alitaka achukue simu ampelekee dada.
Dada.
Wananyang'anyana hiyo simu.
Sasa kaongea naye, hiyo dada alivyotoka akachukua ile simu, maana mama akasema mpe nani? Mtoto. Niongee naye. Sasa yule wa kiume akapanic. Kwa nini mnanyang'anya mimi simu? Kwa nini mimi si ndo nilipokea? Why umpe huyo? Akasema si utaongea naye tu. Ilisha karibia muda wa kula na ilikuwa zamu yangu mimi kupika, maana kwa tunapeana nini zamu kupika. Mimi nikaona nikafanyaje? Nikapashe chakula maana muda wa kula waga ni saa 1, watoto watakiwa wale.
Okay.
Nikawa naimba maana mimi waga napenda sana kuimba.
Yeah.
Nikawa naimba naelekea jikoni. Sasa ile nafika tu jikoni nakutana na peni mkononi. Ilinichoma hapa.
Mtoto ndo akakuchoma. Huyo mtoto wake wa kwanza.
Sio wa kwanza.
Huyo wa mtoto wake wa pili.
Ni wa tatu.
Ah, okay. Okay. Ambaye ana umri gani?
Ila wa kiume miaka 9.
Miaka 9.
Akanichoma na peni. Sasa nikajiuliza hivi, yani niliinama chini, mimi waga hasira zangu waga ni za kulia. Kwa hiyo niliinama tu chini nikalia.
Pole sana.
Nikasema yote ni yote ni maisha tu. So nilipomaliza kulia nikafuta zangu machozi, nikapasha chakula nikawaita wakala.
Na wala kumkasirikia.
Ayo. Hapana.
Ulilia tu basi.
Nililia tu basi. Sema huyo mdada mwingine akampigia simu mama, maana mama alishakata simu baada ya kuongea na watoto wake. Akamwambia kama mama, mtoto kafanyaje?
Kamchoma dada.
Amefanyaje? Nilivyochukua simu kumpa huyo mwingine, alichukua peni akaenda kumchoma nani? Dada.
Dada.
Akasema ngoja nije, nitakuja kumchapa, mwambie aandae fimbo. Akasema sawa. Asa ile juzi mama anarudi, akuuliza kwamba yani hata yani hakuhangaika kuulizia chochote.
Nini kilitokea? Lakini na nyie pia hamkumkumbusha.
Hapana. Wala haina mantiki, maana mtu umeshamwambia wai uendelee kuulizia, maana unajua kila bosi na vile anavyowalea watoto wake.
Yeah.
Na nyie pale mmeenda kufanyaje? Kufanya tu kazi. Hata ukimwambia bosi kama mtoto amefanya hivi, yeye ndo atajua kwamba atamfanya hichi au hatomfanya. Kwa mimi nilichukulia tu ile, yani nikasema anyway, haya ni maisha tu. Na yani nikapotezea tu, wala sikuhangaika na chochote. Kwa hiyo ndio hivyo, changamoto ni nyingi, kwa hiyo unavumilia tu.
Pole sana Dada Anastazia.
Nashukuru.
Lakini huwa imeshajitokea tena, imeshajitokeza tena labda situation kama hiyo, watoto wanakuwa wanakuchallenge, labda wanakupiga kama hivyo, wanakuumiza. Imewahi kutokea tena kabla ya hiyo siku?
Sema kwamba imeshawahi au la, japo haikuwa kwangu, na mwenzangu alishawahi kufanyiwa hivyo hivyo, naye alichomoka na peni, sema yeye alirushiwa, lakini yenyewe sasa ilikuwa kwa upande wa nyuma, kwa hiyo mwenyewe haikumzuru. Kwa hiyo ndio hivyo.
Poleni.
Nashukuru.
Mnastahili kupongezi kwa kweli. Kwa hiyo baada ya wewe kuadhibiwa na huyo mtoto kuumizwa, ukampa tu chakula na baadaye wala ukumkasirikia, ukaendelea na maisha mengine.
Mi kesho yake asubuhi namwamsha, wakati wa kwenda shule ajiandae akaoge. Akaniambia, nilivyomwamsha tu akasema, dada samahani, mimi nilikuwa na hasira, nikaona nipunguze hasira.
Alikwambia samahani?
Na alisema, dada samahani bana, mimi nilikuwa na hasira, nikaona nipunguze hasira. Kamwambia kwa hasira kaamua kupunguzia kwangu, asante.
Au kumrekebisha labda kwamba siku nyingine hata kama sio kwako asifanye hivyo.
Akasema haya. Mara nyingi sana wakati tunaongea sana kama boy fanya hivi, badilika, haya sio maisha. Anasema mimi huwezi kunibadilisha, mamangu mwenyewe hawezi kunibadilisha, nyinyi ni kina nani mnibadilishe mimi?
Mtoto ana miaka 9.
Miaka 9 nakwambia kwamba mimi mamangu mwenyewe hawezi kunibadilisha, nyinyi ni kina nani mnibadilishe mimi? Kana achana naye tu.
Okay. Na umesema kwamba kuna changamoto zingine mnazipata kwa mabosi ukiachana na watoto, kwamba watoto wanakuwa ni wakorofi hivyo wanawa challenge. Je, kwa mabosi labda namna ambayo umeishi na mabosi kwa experience ya miaka ya miezi 12?
Kwa mabosi siwezi kuzungumzia sana, maana mimi mama nani bosi wangu alikuwa ni mtu sana wa kusafiri. Na pia nilimsoma kwamba mama anapenda hichi hapa, mama hapendi hichi hapa.
Okay.
Kwa mfano ukitokea labda umejisahau, ukimwambia mama samahani nilijisahau, yeye yani afikiri kwamba si ni binadamu, kwamba kuna kujisahau. Yeye anachukulia yani kwa nini ujisahau? Yani kwa nini?
Okay. Kwa hiyo anataka ukifanya kazi ufanye kazi yako perfect.
Mwambie mama samahani, yani ufanye yani ende hivi. Mwambie mama samahani, mimi samahani yako itanisaidia nini? Yani kwa nini yani usahau? Kwa hiyo ndio hivyo, nasema tu basi mama samahani, kukifanya.
Lakini uliweza kuishi naye mpaka mkamaliza.
Ndio, niweza kumvumilia na yeye labda alikuwa na mapungufu yangu anivumilia. Tumemaliza salama.
Okay. Sasa dada Anastazia, ulivyokuja Dada Center na mimi ulikuwa una malengo yako.
Ndio.
Ulikuwa na malengo gani ulivyokuja?
Malengo yanakuwa ni mengi, kusema uwezo ukiyamaliza yote, maana mwaka nao
Ni mdogo unaenda haraka.
ni mdogo na umeenda chap sana. Kusema baadhi ya mambo nimeshayafanya, lakini baadhi ya vitu sijavifanya.
Okay.
Maana ukiangalia mimi ni dada na wadogo zangu wengine wapo shule.
Kwa pia unawaangalia wadogo zako. Kwa hiyo kwenye malengo yako umefikia labda kwa asilimia ngapi?
Ndio.
Yaani hicho kitu umefanya kitu gani na umekifikia kwa asilimia ngapi mpaka sasa?
Waga napenda sana kufungua biashara, lakini katika biashara yangu nimewekeza katika kununua mifugo.
Mifugo.
Nikawa najua kabisa kama nikinunua kitu fulani na nikishakifuga kikinaniliu, maana unajua ukinunua kitu baada ya muda ukishakilisha na ukilisha unakuja kuuza kitu ambacho kwa unaweza kufungua biashara ambayo itananiliu ikawa ni kubwa.
Ikikuwa kifula. Unamuuza. Anakuwa kwa bei ya juu kabisa. Okay.
Kwa mimi waga nimewekeza kwa hiyo
Kwa hiyo unaanzia kwanza kwenye ufugaji, alafu baadaye labda ndio utakuja kuuza mifugo ukipata mtaji mkubwa uje ufungue biashara nyingine.
kwenye ufugaji, afu baada ya muda
Ni ndoto gani ya biashara nyingine ulionayo?
mimi waga napenda sana wakala na kufungua ni tu duka yani la bidhaa.
Wakala hivi ufanye miamala.
Ndio.
Okay, hongera.
Waga napenda. Asante.
Na unajua kwamba sisi tumefanya promotion, sasa hizi mishahara yetu sio 100,000 tena, ni kuanzia 150,000.
Ndio.
Je, hujawaza labda kuanza mkataba mwingine mpya?
Nimewaza. Maana hata nyumbani niliwaambia kama mimi naenda kuendelea, wakasema hapana, tumekumisi, njoo kwanza nyumbani.
Na kwa hiyo ukishaenda kuwaona wazazi maana yake utakuja kuendelea na mkataba wa pili, kwa sababu unavyoendelea kufanya huku kazi, si ndivyo unavyoendelea kuendeleza ufugaji na baadaye unaweza kuanza kufungua biashara yako kiurahisi.
Ndio. Naenda tu kaona mara moja narudi.
Sawa dada Anastazia, je, unaweza kutushauri nini ama kuwashauri nini wadada ambao wengine wapo bado mtaani, lakini wewe ni wa tofauti ambaye tayari umekwisha kumaliza mwaka mmoja kwenye hizi kazi za ndani? Unajua ni watu wengi wanaona kama vile hizi kazi za ndani sio kazi zenye hadhi fulani, wanazichukulia kama vile sio kazi, yani mtu akikosa kabisa cha kufanya basi ndo anaona okay, ngoja mimi niende kwenye kazi za ndani. Lakini wewe tayari umekwisha kufanya kazi na sisi, umemaliza miezi 12 kwa bosi wako na zaidi hapo, kwa sababu tumeshafanya kazi na wewe kwa miaka 2 sasa. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye una uzoefu na hizi kazi. Je, unaweza kuwashauri nini wanadada wengine ambao wako huko kwenye mkoa wako na wengine wamejaa huko kwenye mikoa mbalimbali Tanzania kuhusiana na hizi kazi? Wapo wenyewe hawaelewi kwamba watawezaje kutimiza ndoto. Kuna wengine wana ndoto kama za kwako, Wanataka waje wafungue duka, wafungue sehemu za wakala kama ambavyo wewe unawaza, lakini na wenyewe hawana mitaji, lakini bado wamekaa mtaani. Unawashauri nini?
Kikubwa ni kwamba waje Wadadacenter, na pia hii ni kazi kama kazi zingine, japo watu waga wanafikiria kwamba hizi kazi hazina nini, hawezi kuwa na heshima ya kwamba anasema hii kazi za ndani zinadharaulika.
Okay.
Ni kujitunza na kujiangalia, yani ni kwamba yani utambue kile ambacho unaenda kufanyaje kukifanya na ukipende.
Okay.
Yani ukishakipenda kile kitu ambacho unaenda kukifanya unaweza kufanikiwa.
Sawa, kwa hiyo wapende kazi yao kwanza.
Wapende kazi yao kwanza. Kama mimi naenda kufanya kazi hii hapa, nitaipenda, yani uone kama kazi zingine tu huko madukani wapi.
Bila kuangalia
Yani uithamini kazi yako, yani uipende. Na umjali na kuwatii wale ambao wanafanyaje, wanakulisha na kukupa mshahara.
Wamekuajiri. Okay.
Basi.
Wawajali na kuwatii, yani wawahudumie na kuhakikisha wanafuata yale ambayo bosi wao wanayataka.
Ambao wanataka, yeah.
Si ndio?
Ndio.
Wakumbuke kwamba sisi tunafanya kazi kulingana na maelekezo ya nani?
Ya boss.
Ya mwajiri, ya bosi.
Ndio.
Sawa, asante sana dada Anastazia, karibu tena Wadadacenter. Tunafurahi, tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Asante.
Tunakufurahia kwamba umemaliza mkataba wako. Lakini pia kama ambavyo umesema bado unatamani kuanza mkataba mpya, tunakukaribisha. Utaenda kuwaona nyumbani, karibu sana, hapa ni nyumbani. Utakuja, sisi tutakupeleka kwenye kazi nyingine.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Haya, asante dada Anastazia.
Aya.